EACC imerejesha kipande cha ardhi kilicho karibu na ikulu ya Mombasa chenye thamani ya shilingi milioni 30 ambayo inadaiwa kuuzwa kwa njia zisizo halali. Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ardhi hii yenye thamani ya shilingi milioni 30 inadaiwa kunyakuliwa mwaka 1997 na afisa mmoja wa wilaya Mombasa, wakati huo akishirikiana na afisa mmoja aliyekuwa kamishna katika wizara ya ardhi. Sasa EACC imerejesha ardhi hii inayopakana na ikulu ya Mombasa kwa serikali. Hili linajiri baada ya mahakama inayoangazia masuala ya ardhi jijini Mombasa kutoa uamuzi wake uliounga EACC ikiamuru kurejeshwa kwa ardhi hii kwa serikali. Uamuzi wa Jaji Matheka ulisisitiza kwamba ardhi hiyo imewekwa katika matumizi ya umma. Aidha, mahakama hii pia iliamuru kufutwa kwa leseni iliyosajiliwa kwa niaba ya walioinyakua, kufutwa kwa uhamisho wa ardhi kwa kampuni ya Minelove Hotel and Restaurant Limited na kutolewa kwa fidia jumla ya shilingi milioni 5 dhidi ya Minelove Hotel na walioinyakua kwa vitendo vyao vya uhalifu. Wakati huo huo, EACC imetoa wito kwa benki zote nchini kuhakikisha kuwa ardhi inayotumiwa kwa mikopo yoyote haina vikwazo vyovyote vya kisheria na kwamba haijachukuliwa kinyume cha sheria. EACC pia imetaja kuwa inafuatilia kesi 130 zinazohusiana na mali za umma zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 10 katika kaunti ya Mombasa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.